Msimu wa 2023-2024 umeonekana kuwa msimu bora sana kwa kiungo mshambuliaji wa Young Africans Stephen Ki Aziz. Ni mwendelezo wa kuzoa tuzo za TFF kwa maana amekuwa mchezaji bora takriban mara tatu hadi hivi sasa. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Aziz Ki ameteuliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Machi wa ligi kuu ya NBC msimu wa 23-2024, huku Bruno Ferri wa klabu ya Azam FC akichaguliwa kocha bora wa ligi hiyo kwa mwezi huo. Ki amewashinda Faisal Salum Abdalla wa Azam FC na Clatous Chota Chama wa klabu ya Simba aliyoingia nao fainali kwenye mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo la shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Kwa mwezi Machi, Ki alionyesha kiwango kikubwa na kuisaidia timu yake kupata ushindi katika michezo mitatu kati ya minne ambayo timu hiyo ilicheza, ikiwa ni pamoja na kufunga mabao matatu na kuhusika na mengine manne. Hivyo Yanga kukusanya alama 9 na kuendelea kubaki kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Young Africans iliifunga Ihefu mabao 5-0, ikaifunga Geita Gold bao 1-0, ikaifunga Namungo bao 3-1 na ilipoteza mabao 2-1 dhidi ya Azam FC. Aziz Ki alicheza jumla dakika 330 za michezo hiyo. Kwa upande wa Bruno Ferri aliongoza Azam kushinda michezo miwili kati ya mitatu aliyocheza kwa mwezi Machi. Basi Aziz Ki amekuwa na msimu bora sana na hiki anachoendelea kukifanya ni kile ambacho alikianza toka msimu wa 2023-2024, na huu unaweza ukaenda kuwa msimu bora kwake. Hadi hivi sasa ni yeye top scorer kwenye ligi kuu ya Tanzania bara akiwa amepachika magoli zaidi ya 12 plus kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ni mwendelezo wa kiwango chake kwa msimu huu, lakini pia akiwa na maandalizi ya mchezo wa robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika, salamu zinaendelea kutumwa kwa wale mahasimu wake. Hii ni sawa na amewapiga KO Faisal Salum Abdalla na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka wa Simba.